Wewe katika maisha yako ushawahi kuwa na mahusiano na mwanamke yote?
Ndio.
Huyo mwanamke uliokuwa na mahusiano naye ulimuoa?
Hapana, sijamuoa.
Sababu zipi zilizofanyisha mpaka usimuoe?
Mzee Zimbwe, kila jambo lina wakati wake. Wakati wangu mimi bado wa kuoa. Ukishafika tu basi nitafanikiwa kulia.
Mimi hapo ndipo nilipogundua. Sawa? Nimegundua kwamba alichokifanya mzee Kipongo kafanya kitu sahihi. Sasa unasema wakati bado, wakati bado vipi wakati huku una share na wanawake? Au umepanga kwamba uharibu tu watoto za watu?
Kwa maana unaonekana kabisa upo pamoja na mzee Kipongo, si ndio?
Tena mimi nilichogundua, kwa sababu hapa sina fimbo. Lakini kwa ujinga uliofanya nitakiwa ni mimi nikuadhibu kupita yeye mzee Kipongo. Hivi nyie vijana, nyie kwa nini nyie hamna akili nyie? Ala! Hata mimi nakuuliza unasema kuoa mimi bado, kuoa bado. Wewe miaka 25 rafiki yangu kuoa bado wewe. Ndio maana na mtapigwa sana mwaka huu kwa sababu ya ujinga wenu. Muangalie kwanza kofia yake. Huyu mgogo sijui mkaguru huyu.
Na hizo nguo zitakate mimi mikono yako ilivyokulegea.
Kama ulikuwa unaona sitakatishi, si ungekuja kufua.
Nasikia jeuri zako. Hivi wewe kiroboto, eh? Mbona una adabu? Eh? Mbona pale kuniheshimu wewe?
Yaani wewe funza, hivi kwa nini upendi kuniheshimu?
Yaani nitakufumua. Yaani nitakufumua wewe. Asante. Ila dawa yako ipo jikoni. Kenge mkubwa wewe.
Muone kwanza mamba mkubwa.
Hivi kinachokuaminisha hasa ni kipi? Eh? Kinachokuaminisha ni kipi?
Mbona unapayuka?
Nyie. Hai, hizo kelele za nini muda wote?
Mtoto wako hana adabu. Mpwa wako hana adabu. Mama nitakuja kumfumua. Utakuja kumkuta pale jikoni anateketea huyo.
Eti nitakuja kumfumua. Ni mwenyewe.
Wewe, shenzi wewe.
Mbavu mkubwa.
Mama mwanao.
Mama nitamuumiza mtoto wako unajua.
Nitawapiga wote mnajua. Hebu kaa kule osha vyombo pumbavu wewe. Kubwa zima lina hata akili.
Tatizo namtetea sana mpwa wako bwana, ndio maana anapenda kichwani watu. Ala.
Mbona mko hivi nyote mtaniwa na pressure mwenzenu?
Tatizo huyu mwanao ananionea sio kwa sababu nipo kwa kila siku mimi kila siku mimi tu.
Ndiyo, kwani una kwenu, au una kwenu, au una kwenu.
Na hapa kwake shenzi wewe. Mbona kwenda kukaa huko? Kaja kukaa hapa si kwake? Ugomvi humu ndani hauishi, nikiwaacha pamoja. Hali hiyo niko papa. Hivyo nisafiri mimi senda kutoa maiti humu ndani. Uji ufikiri kabisa kama huyu ndugu yangu.
Nina ndugu kama huyu. Nina ndugu kama huyu. Hey, yani kama nina shida na ndugu, bora nikafuata hao marehemu aliokufa miaka hiyo niongee nao ndugu. Sio huyo. Tu.
Mandae, mbona unapitiliza mwanangu?
Sasa ni vipi mama? Hakikisha ukiwa unatoka, toka naye mpwa wako. La sivyo utakuja kuta hiyo miguu yake inamshaua ipo kabatini kwako. Hey.
Shangazi, yani hata usiwe shida. Wewe ondoka utembee unavyoondoka. Mimi hata siondoki.
Sawa, jiaminishe lakini dawa yake ipo jikoni. Labda sio Mandae, sio Mandae.
Umeona sasa matatizo yenu, umeona eh? Yaani hamna adabu, hamjui kama mnaongea na mzazi wenu mpompo tu.
Kwanza huyu mwanao amefanya na mjomba copyright nguo.
Unamsikia?
Shenzi wewe. Si ukoje? Oh, kafana baba kitu gani?
Nikikwambia ana adabu kwako.
We, Manda nitakupiga vibaya mbwa wewe. Nitakuumiza wewe mjinga wewe. Wewe mbona uko hivyo siku hizi?
Mwana kuzidi bwana mpwa wako bwana.
Nenda.
Njoo vyombo mbwa wewe. Mzee Kipongo vipi?
Nikuulize wewe.
Nikuulize vipi na maana si kwa kila hivi.
Amenikera, amenikera. Yaani yule mzee amenikera kweli kweli yule. Na wala mimi ningemuua yule.
Nani?
Sio mzee Kinzonzo huyu.
Tena?
Unafikia anakoma? Asubuhi nimemfumania na mwanangu kule. Nikamchukua atakuingia kumuingiza ndani. Nikamchukua nikamleta hapa, nikaona haitoshi, nikamfuata huko huko. Nikamkuta yule mshenga wake mshenzi yule, nikamtimua. Sasa mimi nikakaa nikawaza, nikafikiri nitakuwa mjinga kiasi gani nini. Nikamrudia mzee Zonzo. Nimempa mkwala. Nimemkimbia mkwala. Yaani sidhani kama ataendelea kumfuatilia mwanangu.
Sasa kapumzika bwana. Mwanao ujue ni mbishi sana. Yaani ananichukia mimi eti kisa mimi simuungi mkono kwa na mzee Zonzo. Ila namwamini sana Mandae na ndio anamsikiliza. Na mimi ndo nahisi Mandae ndo mshauri wake zaidi yule.
Mimi naona si bure. Huyu rafiki yako anaitwa nani huyo?
Mandae.
Mandae huyo. Huyu Mandae huyo mimi nataka niende kwa mama yake nikamchimbie mkwala. Nikamwambia kabisa aachane kabisa kumkuadia binti yangu. Kama anampenda yeye aolewe na yule mzee.
Ndio.
Akamshie kifuani. Kwani aje amkuadie mwanangu? Sasa kimsingi sisi tupange mikakati ni nini kulikomesha hili swala.
Aso hapo sasa ndo umeongea. Maana yule mzee angejua ananitifua ndani ya nafsi mimi yule. Yaani asingefanya ujinga wake hapo.
Nakupa kazi. Kazi ninayokupa mimi sasa hii moja. Tusikubali sana, tusikubali yule mzee aniharibie tunda langu. Tunda langu jamani, yule mtoto wangu nimemlea mwenyewe vizuri, mtoto cheupe mashallah. Si unamuona?
Okra.
Niambie Ngwele.
Lete hawa ndugu yangu.
Safi, kwema.
Mzima hali yako?
Salama, za siku vipi?
Bwana tunamshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu. Naona uonekani.
Bwana mimi nipo.
Ndio.
Leta habari.
Habari mbaya ndugu yangu.
Kwa nini tena?
Hivi huyu mzee Kipongo ana akili kweli?
Mbona sikuelewi? Unamaanisha nini?
Utanielewa Okra. Mzee Kipongo anaenda anatangazia kijiji kizima kwamba mwaka huu lazima atatia vilema vya miguu watu. Hivi hauoni kama inaleta hatari katika kijiji?
Hebu sikiliza nikwambie. Hivi mbona hizi habari mnakuwa mnanichanganya sana? Eh? Mbona wewe Ngwele na Logolo mnakuwa mnanichanganya sana rafiki zangu? Maana kila mtu anayekutana naye ukizungumza topic ni fitina. Eh? Hivi kwani mimi swala la kupeleka barua kwa yule mzee kutaka kumuoa Fitina imekuwa tatizo? Eh? Kwani nashindwa kuelewa rafiki zangu? Eh? Sasa sikiliza. Mimi hizo habari unazoniletea sijui za kuhusiana na mzee Kipongo atavunja watu miguu, sijui atatoa watu shingo, mimi hizo hazinihusu kabisa. Na wala yule mzee mimi simuogopi. Unasikiliza? Yule mzee mimi Ngwele simuogopi hata.
Nitalifanyia kazi na nitahakikisha kwamba Zonzo amuoi Fitina.
Nakukubali mwanangu. Yaani mwanangu mimi nakukubali. Alafu sasa nataka nikupe kazi moja. Kila utakayemuona kuwadi ambaye anayemkuadia binti yangu, wewe njoo niambie. Mimi nitakwenda kummaliza kwa silaha yoyote ile.
Mie tena? Hiyo kazi mbona ndogo?
Unielewa eh?
Mie tena?
Nakuweza.
Ushanisahau?
Nakujua.
Mimi hiyo kazi nitaifanya. Nitafanya kila kitu nikuletea list yao makwado wanamfanya mwanao asiwe na akili, asikusikilize wewe mzazi wake uliomzaa akasikiliza wao.
Na wote nitawapa discipline.
Nakwambia naomba niachie mimi.
Asante sana mama, nakupenda sana mama yangu, sana kabisa.
Hata tuzaji Mie tena.
Utumie mwili wako huo. Ala.
Subiri niende. Yaani nakwambia lazima tushinde hiki.
Hamna shida.
Hatuwezi ujinga mmoja ule.
Yule mzee mimi namshangaa. Wazee wenzia hawaoni.
Mzangu wewe niachie. Acha mimi niondoke.